Alhabib. Historia ya leo nataka nikupeleke mbali kidogo, nikupeleke kwenye marashi ya karafuu, angalau ukanuse japo hata kwa stori marashi ya Pemba, marashi ya Zenji. Ni kisiwa ambacho husifika kwa utalii duniani, kisiwa ambacho hutembelewa sana na wazungu wa Afrika na machotara kutoka kila kona ya dunia, na mara nyingi hukutana pale Forodhani kwa ajili ya kupata maraha na kupata vitamu vya dunia, vitu ambavyo viko katika mwambao wa pwani, na taratibu wakipata mziki softi, mziki rahini wa taarab. Naongelea Zanzibar, kisiwa cha mziki wa taarab, kisiwa kisichoishiwa nakshi nakshi kilichomlea mkongwe wa taarab Afrika yote aliyefariki karne ya 21, nembo ya Afrika. Utakapokuwa unawataja wakongwe wa taarab, basi usimsahau huyu.
Ndo mimi Kidude binti Baraka.
Makala hii imeandikwa na Francis Mechard na kuandaliwa na Alois Milunga kwenye Karne to Karne. Mwaka 1910 Binti Fatma Baraka alizaliwa. Fatma Baraka ndio jina alilopewa na wazazi wake na ndiye huyo huyo anayejulikana kama Bi Kidude kwa karne za sasa. Binti Fatma Baraka alianza kuonyesha mapenzi mazito na mziki wa taarabu akiwa na umri chini ya miaka 10. Katika tasnia ya taarabu alitamani kuwa na uwezo mkubwa wa kuimba kama mwanamuziki nguli Siti Binti Saad. Ninapomtaja Siti Binti Saad, ninamtaja mwanamuziki nguli wa muziki wa taarabu Zanzibar. Pia namtaja mwanamuziki wa kwanza wa kike Tanzania, na ndiye aliyekuwa nyota ama role model, ama kwa lugha nyepesi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamvutia sana Bi Kidude enzi za ujana wake. Binti Fatma Baraka almaarufu kama Bi Kidude hakutaka kupoteza muda kabisa, alitaka kukimbilia ndoto zake na kuwa superstar mkubwa kama Siti Binti Saad, role model wake ama nyota aliyekuwa anamfuatilia enzi za utoto wake. Na nukuu maneno ya Bi Kidude: nilikuwa nakimbia nyumbani naaga nenda chuo lakini sifiki. Nazuga kwa kubeba juu zangu kwa pani lakini siendi huko, bali nakwenda kwenye majahazi kufundishwa kupiga ngoma na tumba. Mwisho wa nukuu. Binti Fatma Baraka alipofikisha miaka 13, wazazi wake waliona ni bora wamuozeshe. Basi kipindi hicho mzee Baraka akamwandalia mchumba Binti Fatma. Enzi hizo akiwa mdogo kabisa, akiwa na umri wa miaka 13. Binti Fatma akaamua kutoroka, basi akavuka maji akaja bara. Huko sasa akakutana na role model wake, supanyota aliyekuwa akimwangalia sana, Siti Binti Saad. Kwa hivyo ikawa ni kama mipango ya Mungu wake, Bi Kidude akapata connection. Basi Siti Binti Saad hakuwa mchoyo, alimpa maujuzi. Kadri siku zilivyozidi kuongezeka, alizidi kuwa moto wa kuotea mbali. Kiwango chake cha kupiga ngoma, kuimba na kucheza vilipanda na kuwa katika viwango vya juu zaidi. Bi Fatma Baraka almaarufu kama Bi Kidude alithibitisha juu ya msaada aliyokuwa anapewa na rais aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya pili Ali Hassan Hussein Mwinyi, ya kuwa alituma watu kumtafuta kwa ajili ya kumwimbia nyimbo ama kumrudisha kwa nyimbo za Siti Binti Saad. Kilikuwa ni kipindi ambacho hatunaye tena duniani Siti Binti Saad. Pia Bi Kidude alithibitisha kupelekwa kwa mara ya kwanza nchi za nje na Mheshimiwa Zakia Hamdani Mege aliyekuwa waziri wa fedha Zanzibar. Na pia haikuishia hapo, jasiri muongoza njia Ruge Mutahaba pia aligusa maisha ya Bi Kidude. Bi Fatma Baraka aligusa maisha ya Bi Kidude pamoja na mziki wake. Ninanukuu maneno ya Bi Kidude: mimi Ruge hakunikuta huku, alinikuta napiga ngoma kwa Shakira, kanipenda, kaenda kunikodia hoteli baada ya kujua naimba. Akanikaribisha ofisini kwake, alipojua naimba, tunaongea, ananioji. Kisha anaondoka, mie nabaki hotelini. Siwi na shida mie. Naenda ofisini kwa Ruge, simwombi hela, ananipa hela. Namwambia naenda Unguja. Yeye akifika Unguja lazima afike kwangu. Anachukua alichonacho, ananigawia. Hayo ni maneno ya Bi Kidude enzi za uhai wake. Mbali na mziki, pia Bi Kidude alikuwa anafanya biashara ya kuuza hina. Hatimaye nyota na mziki wa Bi Kidude ukaenda kimataifa zaidi, Afrika nzima. Akaja kuchukua tuzo ya Womax 2005, tuzo ya msanii wa kike mwenye mafanikio makubwa Afrika. Bi Kidude alifanikiwa kwenda mpaka kwenye kasri la Malkia Elizabeth wa 16. Mwaka 1940, baada ya ziara nyingi nje ya nchi, Bi Kidude aliamua kurudi nchini kutoka Dubai. Kitu ambacho kinashangaza sana dunia na mashabiki zake wengi ni ujasiri wake kuvuta sigara hadharani. Kwa tamaduni za Unguja, kwa mwanamke kuvuta sigara hadharani ni mwiko, ni marufuku. Bi Kidude ama Bi Fatma Baraka hakuwahi kupata mtoto maisha yake yote na wala hakuwahi kuolewa. Sasa tumalizie kwa kuweka baadhi ya mambo wazi kumhusu Bi Kidude ama Bi Fatma Baraka, maisha yake. Bi Kidude sio msanii wa kwanza wa taarab, wapo waliomtangulia, mfano Siti binti Saad, ila ni miongoni mwa wasanii wakongwe wa taarab Tanzania yote. Bi Kidude ni miongoni mwa wasanii wa kwanza wa taarab wakongwe. Bi Kidude ni msanii wa kwanza wa taarab mwenye mafanikio makubwa, sio Tanzania tu bali Afrika. Na Bi Kidude hakusoma shule ya msingi, shule ya upili wala chuo, bali alijifunza mziki wa taarab katika vikundi mbalimbali. Yeye ndio msanii wa kwanza aliyekuza taarab katika viwango vya kimataifa. Asili ya mziki wa taarab ama mziki wa mwambao ni mziki ambao asili yake umechanganywa mziki wa Kiarabu na mziki wa Kiafrika. Nikiwa naongelea kaswida ama nikitaja mziki wa kaswida, naamini watu wengi mnaelewa ni nini ninachokimaanisha. Namaanisha ni mziki wa kwetu Afrika na mziki wa kaswida vilivyochanganywa tukapata taarab. Katika makala hii ulikuwa na mimi Francis Mechard. Nipo YouTube, nipo Facebook na pia najibu comment katika mitandao yote hiyo. Asante.